Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya wakati huu ambao Mungu wewe ndio umetukusanya asubuhi ya leo. Na liko neno kwa ajili ya maisha yetu. Roho Mtakatifu, maisha haya yamekuja hapa hayana ajenda nyingine zaidi ya kusikia ukisema na maisha yao na kukuabudu wewe uliye hai. Roho Mtakatifu, neno lako unakwenda kuliachilia likalete maana kwenye kila maisha yaliyokuja mahali hapa, na kila mmoja akapate kuelewa sawasawa na ufahamu alionao, katika jina la Yesu, amen. Na kama umekuja na notebook yako na unaandika, unaweza ukaandika ushindi uletwao na mizizi katika Mungu. Ushindi uletwao na mizizi katika Mungu. Na nataka tu nikwambia kwamba Roho Mtakatifu anakwenda kusema na maisha yako, wala usikubali mtu yoyote akuguseguse. Hakikisha una concentrate. Amen. Nimesema kama unaandika, andika ushindi uletwao na mizizi katika Mungu. Neno mizizi ni neno maarufu sana. Maarufu. Mizizi ni maarufu kwa kukaa chini. Yaweza kuonekana kama haina maana sana, lakini ni moja ya kitu chenye maana kuliko kitu ambacho kiko juu. Haleluya. Haleluya. Na naamini ya kwamba ushawahi kusikia neno mizizi. Lakini pia ushawahi kusikia watu wakisema ya kwamba hawa watu wana mizizi lakini ni binadamu. Umeshawahi kusikia? Unaona hawa watu mahusiano yao yana mizizi. Ukisikia watu wanakuambia hichi kitu kina mizizi, wanakuwa unajua ya kwamba hicho kitu haking'oleki kirahisi. Usije na formula za zamani. Unaambiwa hii miunganiko ya hawa watu ina mizizi, na maana imeenda chini, imeshikilia. Hapo hakuna neno linaloweza kung'oa. Hapo hakuna maonyo, hakuna makatazo yanayoweza kufanya kazi. Haleluya. Hata ukisikia kwamba huu ugonjwa una mizizi, ina maana wenyewe umejieneza na umekamata kwenye ardhi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya mizizi mikali iliyoenda chini, haijalishi dhoruba gani inakuja, haijalishi kitu gani kimejipanga kung'oa, huwa ni mchakato. Na mimi asubuhi ya leo naongea mizizi katika Mungu. Geukia jirani yako muulize, unayo mizizi katika Mungu? Unajua kuna baadhi ya tabia ndani ya maisha ya watu zina mizizi. Nasema hivi, onya unavyoonya, chapa unavyochapa, ni neema ya Mungu tu, ni neno la Kristo tu linaloweza kuja kuchipua hiyo mizizi ya hiyo tabia kwenye maisha ya mtu. Kuna watu hapa nyinyi mashahidi, kuna mambo ambayo wazazi wamekataa, ukoo umekaa kikao, umebakia tu upo hivyo hivyo ulivyo, kwa sababu hilo jambo halipo juu. Watu wanafikiri liko juu ya kwamba mtu akija na kitu cha kufanya hivi kinaitwaje? Kwanja sijui. Akija na kwanja anaweza kawa amemaliza kila kitu. Watu wanakuja na makwanja wanafanya pa pa pa, wanaona kila kitu kimekaa sawa. Wakigeuka siku mbili kinachipua cha kijani. Walichokiondoa yamkini kile kilikuwa kinakauka kauka, lakini kwa sababu lile jambo lina mizizi, lile fyekeo halitoshi kung'oa, ni mpaka kije kitu cha kuondoa mizizi. Haleluya. Haleluya. Wakristo wengi wanatamani kuishi maisha ya ushindi, lakini asubuhi ya leo ninayo siri moja ya kwamba ukiwa na mizizi katika Mungu, maisha ya ushindi sio prayer point. Hautaomba kushinda, ila kushinda itakuwa ni mtindo wa maisha. Unajikuta umeshinda, haujaomba wala haujafunga, kwa sababu ya maisha ya kwamba maisha, wewe una mizizi katika Mungu. Hakuna kitu kinaweza kuja kwenye maisha yako kikakuua kirahisi.
Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Haleluya. Nasema haleluya. Huwa najifunza sana kwa mnazi. Huku Iringa minazi sidhani kama nishakutana nayo. Ipo. Lakini kule pwani minazi ni hivi, ni mmea. Mbona ufanani? Ni mti ambao wenyewe ni mwembamba, lakini wenyewe mnazi umeenda hewani na kila mtu anataka kwenda juu. Na anapenda kwenda juu mahali hapa. Kila mtu anataka aende juu, kila mtu anataka apae, kila mtu anataka astawi, kila mtu anataka ashinde. Lakini mnazi kwa namna ulivyo mwembamba, siri yake ya kwenda juu sana ni kwenda chini sana. Kwa sababu mnazi kama haujaenda chini na kujieneza na mizizi yake haijakamatana na udongo, mnazi upepo ukija umeenda hivi na wenyewe utakuwa uende hivi. Mimi binafsi sijaikuta mnazi umeanguka wenyewe, kwa sababu mizizi yake imeenda chini. Naongelea mtu mwenye mizizi katika Mungu. Watu wanachokifanya ni kuvuna tu. Utakata mti wa mnazi, mara nyingi navitaga vile visiki vya mnazi bado vipo, kwa sababu minazi yenyewe imekusudiwa kwenda juu. Ili uende juu sana, lazima uende chini sana. Unahitaji kuwa na mizizi katika Mungu, mpaka mtu akikuona aseme ya kwamba huyu ana mizizi jamani. Je, kusikia una kizizi? Huku Iringa sana maneno hayo. Yaani mpaka mtu akuone aseme huyu jamani, huyu ana mizizi katika Mungu. Na ile mizizi katika Mungu, hakuna hofu inayokuweza, hakuna dhoruba inayokuweza. Mambo yako hayawezi kufa kama una mizizi katika Mungu. Sio kama uko juu juu tu, yani wewe mpendwa fulani fresh. Yaani uko juu juu tu, yani uko juu juu. Kila yani maombi yako juu juu, kusoma neno uko juu juu, ibada ya juu juu, unaingia saa 5, saa 6:30 tunatoka wote. Unashangaa una Mungu, unaenda kanisani, ukijiangalia nako mimi nampenda Mungu, lakini mbona nashindwa kila siku? Hauna mizizi. Nakwambia, waweza mtu ukajikuta unafanya church activities, eh? Lakini bado mambo hayaendi, unashindwa kwa sababu hauna mizizi. Na mizizi huwezi kuijenga kwa makusanyiko makusanyiko, ni jumuiya jumuiya. Ili uwe na mizizi katika Mungu, lazima uwe na muda wako binafsi na Mungu, muwe na mapenzi yenu binafsi na Mungu, mahusiano binafsi na Mungu, ushirika binafsi na Mungu. Nilikuwa naongoza maombi hapa siku ya Ijumaa darasa, nikawaambia tulikuwa tuna ushirika na Mungu kiasi kwamba yaani Mungu akitumia hata upepo unaelewa kuna kitu Bwana anasema. Sio mahusiano. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, lakini kuna ushirika na Mungu unaweza ukaupata. Nikawa nasema tu hapa, wewe ukatoka na jambo la ajabu ambalo hamna hata mmoja ambaye amelipata, kwa sababu ya ushirika. Unao uwezo wa kukamata neno zaidi ninavyosema, wewe unaingia ndani kulichukua. Sio kama unanielewa mtu wa Mungu? Haleluya, haleluya. Ayubu sura ya kwanza. Watu wengi wanatafuta sana namna ya kuinuka. Nataka nikwambie hakuna mtu aliyeinuka ambaye ana mizizi sehemu. Tutoke kwenye Ukristo wa ushabiki na Ukristo wa kawaida. Yaani jitafutie mizizi. Nakumbuka wakati nasoma chuo, nilikuwa kwenye fellowship fulani hivi, na kuonyesha kwamba nilikuwa na mizizi, kuna watu jina langu walikuwa hawaniiti tena. Ushawahi kuita jina la chama? Yaani una mizizi mpaka toka mwana PSA, mwana PSA. Ni kwa sababu nilikuwa na mizizi kiasi kwamba sio kama kwa sababu ni kiongozi. Mimi nataka uongozi kwa mizizi na Mungu. Ni kwa sababu tu niliambatana nacho, yani niliking'ang'ania kile chama, niliking'ang'ania. Yaani kikao kina sura yangu.
Naambia ukweli, wanapo chuo wanaelewa. Yaani kuwa na sura yangu, watu wengine wana PSA wapo mpaka Dawini atokee, yupo. Yaani na mizizi, sio mwenyekiti, sio mwazini, sio katibu. Nina mizizi yangu na chama. Wewe utakuwa na mizizi yako na Mungu. Na ukweli kwamba hakuna mtu ambaye aliwahi kunitoa kwenye chama. Vya kunitoa vilikuwa vingi mpaka nilitolewa. Sikutoka kwenye mizizi yangu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu. Ayubu sura ya kwanza, nasome mstari wa kwanza. Haleluya. Ayubu ni mtu ambaye ukisema tu Ayubu, wewe nini kinakujia? Uchaji wa Mungu. Nini? Ukisema tu Ayubu, mwingine picha mjia majipu mwili mzima. Mwingine anamjia vifo. Kila mtu na kitu kinakuja, lakini ni majaribu. Na watu wengi wanafahamu Ayubu kama mtu ambaye amepitia jaribu. Lakini Ayubu moja moja inamwelezea Ayubu ya kwamba alikuwa ni mtu mwenye mizizi katika Mungu. Inasema huyo mtu ni mkamilifu. Jamani, Biblia inasema mkamilifu haitanii. Anasema huyo mtu alikuwa ni mchaji wa Mungu. Huyo mtu alikuwa akiuona uovu anauepuka. Kajisemea Manase. Yaani akiuona uovu unakuja hivi, anatafuta pa kwenda. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Na moja ya kitu ambacho Ayubu kilimsababishia ashinde alivyoshinda ni mizizi yake katika Mungu. Kama unataka kuexperience maisha ya ushindi, lazima ujikite katika Mungu. Acha kuwa mbabaishaji. Sijui unaelewa mtu wa Mungu? Haleluya. Nasema haleluya. Hebu tusome Ayubu 2, 1, 2, 2 na 3. Ayubu 1, 2, 3. Tusome si hapo hapo. Ndio. Ukisoma huo unaelewa unachokisoma vizuri. Usome kama wimbo. Hem, tusome tuishie tu hapo. Habari za Ayubu zinapasua kichwa. Huyu mtu alikuwa na mali. Huyu mtu alikuwa na, sio tajiri, alikuwa na mamali. Babu anasema alikuwa ni mtu mkuu sana. Nafikiri alikuwa na kijiji. Alikuwa na jina, lakini huyu mtu bado alikuwa mkamilifu. Unajua ukiwa na hela kwa wakati huu na kuwa mkamilifu ni mambo ambayo hayachangamani. Kuwa mchaji wa Mungu na kuwa na mali alizokuwa nazo Ayubu kwa majira haya huwa havichangamani. Kuepukana na uovu na mali alizokuwa nazo ni mambo ambayo kama vile hayachangamani. Lakini Ayubu alikuwa na mamali. Mimi nafikiria kwenye kuhesabu alifanya tu mahesabu ya haraka haraka. Yaani alikuwa tu anahesabu haraka haraka, sababu kama vile vimbuzi vile vinajichanganya, ukihesabu kimeshapita huku. Wanasema okay, hapa atakuwa na 10 hapa. Kama hawa 10 na wale ndio hapa watakuwa 10. Hivyo wafanya hesabu wanaelewa. Ni mtu ambaye alikuwa amejisheneza, lakini sifa yake kubwa inayotajwa ya kwanza ni ukamilifu na uchaji wa Mungu na mtu anayeepukana na uovu. Tusome mstari wa 13. Sasa tusome 1, 2, 3, tusome. Aha. Mstari wa 14 mwisho. Haleluya. Tusome mstari wa 20 na 22.
Ndio. Aha. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Tusome mstari wa 22 imefika. Tusome mstari wa 22. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alipitia mashambulizi. Unajua kushambuliwa? Yaani natoka hili linaingia hili. Hapa sijasoma yote. Lakini mali yake yote, watoto wake wote na vyote alivyo navyo viliguswa. Na haikutosha, mwili wake pia ulifanyaje? Uliguswa. Mara kadhaa huwa anasema ya kwamba hakupata jipu moja, hakupata majipu mawili, hakupata mtoke ambao ukiupata wewe unaumwa, unalala, unasikia homa mwili. Jamaa alikuwa na majipu mwili mzima. Majipu mwili mzima, basi wote na kang'ombe kana nguruma nje. Yaani uwe na watu wamekuzunguka. Watu hawapo, wajakazi hawapo, mifugo haipo, mwili umeguswa. Lakini Ayubu kwa sababu alikuwa na mizizi katika Mungu, hayo mambo hayakuweza kumtoa kwenye laini ya Mungu. Ayubu vilivyoondoka vilikuwa vya nje, lakini Ayubu ndani alikuwa na ushindi mkubwa. Ni kweli nje alikosa watoto, alikosa mifugo. Ni kweli nje mtu akiangalia, Biblia inasema ya kwamba huyo Ayubu wakati amepitia haya alikuwa na marafiki. Kulimkumbuka mwenye mali hakosi rafiki. Maskini ndio wanagawana. Hadi ndugu zake wanamkimbia. Lakini mali yake alikuwa na marafiki. Ukisoma Bible walikuwa wanaingizana kizamu. Wengine wanaambia kuna dhambi, kuna uovu umeufanya, watu wanamshauri. Ikafika mahali na mke wake pia alimshauri afanyaje, amkufuru Mungu afanyaje? Afe. Lakini Ayubu alikuwa na mizizi katika Mungu. Maneno anayosema Ayubu kwenye mstari wa 22 na mstari wa kuanzia mstari wa 20 ni maneno ya mtu ambaye hana mahusiano ya juu juu na Mungu. Unajua hata kama umeoa, ukiona mke wako amekukimbia mapema, hakukuwa na mizizi hapo. Kisa hakuna hela, sio hakuna nini. Hakukuwa na mizizi. Penye mizizi watu hawaondoki. Nasema kinasababisha watu wakae ni mizizi. Si unanielewa? Mara uko tuna kagari, mara sio vote vikaenda chini pa. Huyu alikuwa yani pamechimbwa kidogo ndo kaingia. Na kinasababisha akae ni kumwagiliwa mwagiliwa na kitu pesa tu nini? Sa tukikaa tu tududu baki kile. Mke huyo kakauka. Nasema hakuna mizizi. Mambo yenye mizizi huwa hayabebwi na mazingira. Mambo yenye mizizi huwa hayabebwi na chochote, kwa sababu mizizi yake imeenda chini. Kwani Ayubu kwa aliyomkuta, kuna mtu atakuwa amfundishe kumkufuru Mungu? Alitakiwa apeleke tuition ya kumshukuru Mungu? Hapana. Ayubu atakuwa apate watu kumfundisha kuto kumkufuru Mungu. Sio kumfundisha kumkufuru Mungu, kwa sababu alichopitia ni shule tosha ya kumkufuru Mungu. Lakini Ayubu alisema Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Huyu mtu ana mizizi katika Mungu. Wewe glasi kivunjika, mngepasua kabati, mnaka mvunje vyote sasa, tubakie hatuna kitu. Mnaona okota hela hivi, mnaonaje mambo? Mnaangaliaje mambo? Mnafikiria za mchezo mchezo? Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Unahitaji kuwa na mizizi katika Mungu. Kitakachosababisha uishi maisha ya ushindi sio akili yako. Akili za mwanadamu zinafika mwisho, lakini akili za Mungu hazifiki mwisho. Unahitaji kuwa na mizizi katika Mungu ili uweze kuexperience ushindi kwenye kila kona ya maisha yako. Kuna watu mna celebrate ushindi wa upande mmoja tu na mnafikiri mna maisha. Unajua adui anaweza akakupa kucelebrate ushindi wa kitu kimoja tu na kusababisha kwamba kuna maisha mengi tu.
Ambayo ukijikita kuwa na mizizi katika Mungu, kuna mambo yanakuja kwenye maisha yako, sio kwa sababu unayaombea, yenyewe yanakuja. Baba anasema wema na fadhili za Bwana sio kama tutaziomba, zenyewe zinayafuata maisha yetu, lakini Bwana akiwa mchungaji wetu kweli kweli. Sio kama utaomba unashangaa tu mara Tigo Pesa. Bwana inua watu, kabila za watu, mashariki, magharibi. Unashangaa upo tu unaenda kwa sababu unachungwa na nani? Unachungwa na Bwana. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Lazima uone haja ya kuwa na mizizi katika Mungu. Yaani ifike mahali uamue kuwa na kiu binafsi katika Mungu. Wakati mbele nashuhudia hapa kwa habari siku hizi haipiti siku nasoma neno. Mwingine sasa nao ni ushuhuda. Maana kuna watu hapa wamekaa hapa yani neno kawaida wiki pa wanakutana na Biblia kanisani. Yaani hapa ushukuru Mungu kanisa hili tunasoma Biblia wote, kwa unapata fursa na wewe kufanyaje? Kwa hiyo nashangaa sasa ushuhuda gani kwamba haipiti siku nasoma neno? Mbona mimi sisomi ni mumu? Oh, neno wewe wa ajabu. Sasa shuhuda gani? Yaani mimi zamani nilikuwa sisome tena neno, sasa nasoma. Mtu yuko huko anakausha maisha yanaenda. Lakini kinasababisha Mary aende ni kwa sababu ametafuta mizizi katika Mungu. Yeye anajikita katika Mungu, anamtamani Mungu, kwa anamsikiza Mungu kila siku. Huwezi kumng'ong'oa tu. Huwezi kumyumbisha yumbisha tu. Unafikia adui anamweza, si mpaka ajipange. Ogopa sana mtu mwenye akili ya Mungu ndani yake. Hapelekeshwi, hayumbishwi, hatishwi. Watu wa darasa wamesema hatuogopi chochote zaidi ya Mungu mpaka saizi. Hatuogopi chochote. Hofu pekee tulionayo mpaka saizi ni hofu ya Mungu. Haya maneno lazima uwe na mizizi. Ukiwa juu juu unawezaje? Wakati tu jana kwa namna ulisikia kinatikisika hivi hukulala. Naongelea mizizi katika Mungu, mtu wa Mungu. Moja kati ya kitu kimenisaidia katika maisha yangu ni kujitafuta katika Mungu. Yaani kujitafuta katika Mungu. Kuwa na kiu ya Mungu isiyokatika. Kuna wakati watu waliniambia, na kumbuka wakati nimeokoka, watu walisema umeokoka ukiwa mdogo sana. Kwanza hujaenda chuo wewe. Chuo unakijua chuo? Chuo ukienda, haya huu ujinga jinga wako sio unajifanya umeokoka huu. Utaisha. Mimi nakuangalia. Yaani chuo unakijua chuo ukishaingia chuo. Nilikuwa zangu huko niko tu bado navaa uniform. Wakanihesabia. Unasema ukianza kazi unajua hela. Ukishakuwa na hela, haya mambo yako haya unayafanya haya, unafanya huko deep, wewe unafanya wewe ndio Yesu. Yatakata, mimi nishatoka hadi Yesu. Ukweli na mimi sasa aba chuo kweli kimekaaje? Lakini nilipofika chuo ndo nikazidi kumpenda Mungu jamani. Nilosoma nao chuo hapo humu wananisikiliza. Siongee habari za Habakuki. Naongea habari za kwangu kabisa. Niliingia chuo. Jamani, chuo kinamweza wapi mtu mwenye mizizi katika Mungu? Kwa sababu sijaokoka kwa sababu baba yangu ni mzee wa kanisa. Sijaokoka kwa sababu nililazimishwa. Nimeokoka mwenyewe, namtafuta Mungu mwenyewe. Nilipofika chuo ndo nikaona kuna fursa kabisa ya kukaa na Mungu. Yaani ndo nina muda wa kukaa na Mungu, nina muda wa kumtumikia Mungu, nina muda wa kumwishia Mungu. Ndo nilijitibua katika Bwana. Nikapata na hiyo kazi. Wala haikunipa, sijawahi kuona kitu kinachoweza kukaa nafasi ya Mungu kwenye maisha yangu. Hivi kweli milioni 1 inaweza kukaa hapa nafasi ya Mungu? 100,000 kukaa nafasi ya Mungu ni kitu gani? Jina gani wakupe? Ukiwa na mizizi katika Mungu, wewe unakwenda juu kila itopo leo. Sio kwa sababu ya vile ulivyoviomba, kwa sababu wewe umeenda chini sana. Si unaelewa mtu wa Mungu? Wanaojenga magorofa hauwezi kuweka chini msingi wa gorofa 2 alafu baadaye ukapata hela ukataka kujenga gorofa 8. Haiwezekani. Kwa sababu msingi ndio unategemea juu ujenge kitu gani. Unajua kuna namna watu wameokoka na wana Mungu na wanashangaa kwamba wanataka kwenda juu, lakini kila akifika sehemu fulani kuna kianguko.
Una akili kabisa kwamba bwana hili halitakiwi. Unajishtua kabisa, unajishtua. Lakini unashangaa unafanya maamuzi ya kwenda juu. Ukifika mahali unaanguka tena. Lazima ujitafute ya kwamba mzizi ulionao unakuruhusu kwenda juu unakotaka kwenda. Huko unataka kwenda huko, jiulize, una mizizi mikali imeenda chini? Kama una mizizi mikali imeenda chini, nataka nikwambie kila unataka kwenda juu utashangaa kama umerudi pale pale sawa sawa na msingi ulioujenga. Uwezo kama msingi wa nyasi alafu ukapata tu hela unataka kumwaga zege juu. Hayo mahesabu hayapo. Haleluya, mtu wa Mungu. Lazima ujitafute katika Mungu, uwe na mizizi na Mungu, ujikite kwenye maisha ya ibada. Jamani, watu wanaotembea barabarani wana mizizi. Kuna mahali mtu ana mizizi yake. Ndio unaweza kumuona anaweza kufanya hili, anafanya hili kwa sababu ya mzizi alionao. Katika ulimwengu wa roho unamruhusu huyo mtu afanye lolote lolote. Hivi unanielewa kweli? Muulize jirani yako, unaelewa? Unajua wenzetu hao wanakariri. Sisi hatukariri hili neno, hili neno linakaa moyoni mwetu automatic linakutoka tu. Si ndio? Lakini wao tangu wakiwa wadogo, mimi nimeishi nao karibu. Tangu wakiwa wadogo, moja kati ya kitu wanajengewa nacho mizizi ni mizizi katika ulimwengu wa roho. Si unanielewa? Achana sisi wa Kristo ambao tunajenga mizizi kwenye Kiingereza na kwenda tuition. Lakini wao wanajua ya kwamba hichi Kiingereza pamoja na shule, bila kuwa na mizizi katika ulimwengu wa roho, kuwa na mizizi katika Mungu, hamna kitu kinafanyika. Kwa wakizaliwa tu, hao kwanza akipokelewa tu pale, anapelekwa mahali, anasemewa mambo. Akianza kuelewa tu, anaanza kuingizwa kwenye mizizi, meza sura, meza. Unamkuta mtoto akiwa hivi ana mizizi kiasi kwamba ukiongea tofauti na Mungu wake anakufanya chochote. Yaani anakufanya chochote. Mchukue mtoto apata akiwa miaka 13 wa Kikristo, yupo tu. Yaani yupo ale chochote. Yaani yupo. Sio kitu kibaya kusoma. Ni kitu kizuri. Lakini lazima uwe na mizizi katika Mungu, mtu wa Mungu. Huko unataka kwenda kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, kwenye ushindi wa ajabu, lazima ujikite kuwa na mizizi katika Mungu. Uende chini sana katika Mungu. Haleluya. Nasema haleluya. Tusome Luka hiyo 6 mstari wa 46. Tumefika? Tusome mstari wa 46. Tusome mpaka 49. Vizuri, tusome, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mstari wa 48 ya kwamba mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana. Naongelea hapa kuwa na mizizi katika Mungu, mtu mwenye kina na Mungu. Na unaweza kujiuliza sasa nafanyaje au tuje na majembe Jumapili ijayo? Fanya tendo la imani. Lakini Biblia inasema kila mtu ajaye kwangu. Sasa unakuwa uelewe watu wanakuja kwake. Lakini anasema Mtu anayekuja kwangu na kusikia maneno ya kwangu na kuyatenda, huyo mtu anafananishwa na mtu ambaye amechimba sana. Sijui mmesoma vizuri hapa. Anasema mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba sana. Yaani wewe uliyekuja hapa na kusikia neno la Kristo, unapoamua kuliweka kwenye matendo, unafananishwa na mtu ambaye amechimba sana na amejenga nyumba yake juu ya nini? Juu ya mwamba. Sasa Baba anasema nyumba ile, anasema na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba. Unaelewa mto kushukia nyumba? Sio kama tu maji yamepita, mto umefanyaje? Umeshukia. Mimi sijai kuona mto ukashukia nyumba, ile nyumba kwa nguvu usiweze kuitikisa, sio kuichukua, usiweze kuitikisa kwa kuwa imejengwa vizuri. Ninapoongelea kuwa na misingi katika Mungu, ni kulichukua neno la Mungu na kuliingiza kwenye matendo, kuliingiza kwenye maisha, wewe unakuwa uko imara. Hakuna dhoruba. Baba anasema katika Zaburi 125 inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Unanisikiliza? Inasema ambao ufanyaje? Hautatikisika. Unafanyaje? Unakaa milele. Baba ikisema kwamba kitu hakitikisiki, haimaanishi kwamba vya kukutikisa havipo. Huyo aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba, dhoruba ilikuja vile vile na ana misingi. Haimaanishi kama umeokoka tambarare kwa Yesu hakuna nini? Vya kutikisa vipo. Jamani, ugonjwa umekuja dunia nzima, ila mwenye misingi yake hajatikiswa. Hakuna hata alama, hata ajui, hakuna maisha yake yameguswa popote kwa kusababishwa na hichi kitu kutokea. Hawezi kusema sasa nyinyi mliokoka sasa tuwatoe tuwapeke mbinguni kwanza, alafu ugonjwa ukiisha tutawashusha watakatifu wa Bwana. Hapa issue ni ya misingi tu. Issue ni misingi yako. Wewe umejenga kina chako kimefika wapi? Umejenga kwenye mwamba? Haleluya. Haleluya. Nasema haleluya. Lazima uwe na mizizi katika Mungu. Usikubali kuwa juu juu. Usikubali kuwa juu juu. Kuwa na mizizi katika Mungu ni kwa faida yako. Jikite katika Mungu. Hakikisha una misingi imara katika Mungu. Neno la Mungu linapokuja hivi, haliji kuzungumza na kiti. Linakuja kuzungumza na maisha. Na useme ya kwamba mimi naanza kesho, maisha ni sasa. Kwa sababu mimi sasa nikishakuwa mtu mzima, maadamu una ufahamu wa kimungu ni sasa hivi. Haleluya. Nasema haleluya. Tusome Mathayo 7. Mathayo 7. Unajua waweza kutumia maisha yako yote kushughulika na matokeo ya nje. Nakwambia ukweli. Waweza kutumia maisha yako yote kushughulika na matokeo ya nje, lakini ushughuliki na mizizi. Watu kibao kuna matokeo yapo kwenye maisha yao hawayataki, lakini hayo matokeo yana mizizi. Na kama unajua kabisa kwamba una mizizi, kuna sehemu una mizizi, lazima ujingoe huko, uje ujipande kwa Kristo sawa sawa. Sijui unaelewa vizuri mtu wa Mungu? Kama unajua kuna mahali una mizizi, lazima ujingoe huko, uje ujipande kwa Mungu. Watu wanashughulika na tabia, watu wanashughulika na magonjwa, watu wanashughulika na maanguko, kila mtu anashughulika na matokeo. Waweza kudili na maisha yako kila siku, wewe una kazi ya kudili na matokeo ya nje. Kumbe wewe unachokifanya una prune. Baada ya muda kitu kimeota. Mizizi. Unampenda Mungu, lakini kuna mahali una mizizi napo. Jamani, ogopa, mambo hayawezekani. Lazima ujingoe huko, uje ukubali kupandwa huko kwa Bwana. Na ukija kwa Bwana, tafuta mizizi. Jamani, kuna watu ambao kabla hawajaingia katika nuru ya Kristo walikuwa gizani, walikuwa na mizizi.
Alikuwa kama anakunywa hatania na mizizi yake. Yaani awe na hela asiwe na hela, siku haipiti. Alikuwa na mizizi, kuna mambo anayafanya, ana mizizi nayo. Muda unapatikana, hela inapatikana, nafasi inapatikana. Yaani anahakikisha kwamba maisha yanaenda katika ulimwengu wa giza. Mtu akiokoka anakuwa mstaarabu. Hajitafutii mizizi katika Bwana. Haleluya. Mathayo 7:24 tusome. Ndio. Ndio. Mefika mwisho. Umeelewa? Haleluya. Hebu turudie hapa kidogo. Mstari wa 26. Ni hapo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na kila asikiae haya maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya nini? Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Haleluya. Sasa hapa mtu huyu anataka maombi. Mimi nataka nikwambie ukweli. Kama tukifika point tukawa tunaliishi neno la Mungu, kuna mambo yatapungua katika nyumba ya Bwana. Kwa sababu haya mambo ya dhoruba, mambo ya anguko, dhoruba kubwa, haya maisha kupigwa, hayaji kwa sababu ya shetani. Yanakuja kwa sababu umejipa nafasi ya kusikia, alafu haukutenda, automatic unakuwa mpumbavu. The one who know not and know not that he know not. Hajui na hajui kama hajui. Kwa sababu mtu mjinga ni mtu ambaye fanyaje? Hajui. Lakini mtu ambaye ni mpumbavu anaweza kuwa tayari ana knowledge, lakini kuna kile kitu ambacho kinaweza kuwa kinatafsiriwa kama kiburi. Yaani haendi, sio kwa sababu hana ufahamu. Mpumbavu huna jipya la kumwambia. Anacho kupitia ni maanguko na tayari ana knowledge. Tayari anajua, lakini hayupo kwenye nafasi ya kutenda. Unashangaa kila unalifanya haliendi. Mtu wa Mungu, unaona notebook yako, rudi nyumbani, anza moja. Utaona ushindi ambao utatembea kwenye maisha yako. Sikatai dhoruba inaweza ikaja, mafuriko yanaweza kuja, haubebwi, hautikiswi. Watu wanashangaa kwamba mito imeangukia nyumba umo. Watu wanasema jamani, maji yakiondoka haya, humu ndani hamna mtu. Maji yakikauka wanakuta una hema. Hakuna mtu anaweza kukufungia mahesabu na ukiwa na mizizi katika Mungu. Hakuna mtu anaweza kukutabiri. Hakuna mtu anaweza kusema huyu mwisho wake hapa, huyu likimpata hili, likimpata hili, likupate la, lije la kuja. Umejengwa juu ya mwamba imara. Wakimtikisa Yesu wakukute wewe, wakutikise. Wakimsomba Yesu wakusombe na wewe. Lakini hatuwezi kuyapokea maneno kishabiki kama hakuna misingi, kama hakuna mizizi, kama mtu huyo hana kina katika Mungu. Hata kuwa na haja mafuriko ishia huko, kwa sababu mafuriko njoo. Hatukemei mafuriko yaishie, ya vije vya kuja. Hichi ni kisiki, huu ni mwamba.
Hili ni jabali. Hivi kuna mtu ananielewa? Yale maombi ya kusitisha, sio wewe upepo njoo ukutane na hapa nimejengwa. Sio kama unibebi, sitikisiki. Babu nasema wanaomtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni, ni imara, hawatikiswi. Milima ina mizizi, mtu wa Mungu. Hautikiswi. Magonjwa yanakuja yanakuja, lakini mtu upo. Ufi upo. Linatumwa jingine, upo tu. Watu wanasema kwa nini dhoruba hii ilimuua fulani, mbona haimuui? Sijapandwa kwenye mchanga, mtu wa Mungu. Nipo juu ya mwamba. Usifikiri kilichomuua fulani kitaniua. Hivi unaelewa? Hata kama leo huna hela, inategemea majengo juu ya nini? Kwa sababu ataanguka A, lakini wewe uliye B, uliyepandwa kwenye mwamba mwenye mizizi, upo. Upo. Unahitaji mizizi, mtu wa Mungu. Mwambie jirani yako unahitaji kina katika Mungu. Kina katika Mungu. Haleluya. Haleluya. Usikubali kuwa juu juu. Jikite, jitibue katika Bwana. Watu wakikuona wewe wamuone Bwana. Waseme kabisa huyu mtu ana mizizi. Huyu mtu ana kizizi. Unashangaa maisha yako yanaenda tu juu. Unaenda tu juu. Mambo ya Mungu mambo yako. Habari za Mungu zitafuta kwako. Sio kwa mtu mwingine, kwako. Yaani lolote la Kristo, watu wanasema afuatwe fulani. Huyu ndo mtu wake, huyu mtu ana mizizi. Huja kutana na watu ambao wanaambiwa wamwache Yesu, lakini hawamwachi kwa sababu ana mizizi. Lakini ukiona mizizi ukikataza tunalala nyumbani. Mama kanikataza, baba hataki. Una mizizi wewe. Mizizi ikiwepo hakuna katazo wala hakuna marufuku. Haleluya. Tumalizia fungu la Luka 10. Kinachoweza kusaidia ni kuwa na kina katika Mungu. Kina katika Mungu. Kina katika Mungu. Watu wanafikiria kuwa deep in God kama vile kuna mambo una lose. Huo ni uongo adui. Huo ni uongo. Mwingine anakuambia mfano ukiwa unahudhuria ibada kila za wiki nzima kuna kitu una lose. Huo ni uongo adui. Yaani uongo mkubwa kabisa. Kuna watu wanasali kwa siku mara 5, sio kwa wiki mara 5. Siku mara 5 na wana hela kushinda wewe. Kwa sababu maisha ya mafanikio yanategemea una mizizi wapi? Kuna mahali una mizizi. Sio huko juu, una mizizi somewhere. Haleluya. Haleluya. Lazima cha kwanza kiwe cha kwanza. Cha kwanza jitafute katika Mungu, tafuta mizizi katika Mungu. Yaani uwe na mizizi katika, hauko juu juu. Habari za Mungu hata ukikurupushwa hivi usiku ziko juu ya moyo wako. Sio kitu kitokea cha kwanza kutoka toba. Ui. Hapa juu kuwe na Mungu. Hujawahi kuona watu vitu vinatokea vya hatari, tunasema asante Yesu. Unajua tuna mizizi. Yaani jambo sio la kushukuru. Lakini jambo litokea pa la kusema chochote kile, sasa asante Yesu. Mizizi. Yaani ukiwa mizizi katika Bwana, aya. Wewe ni mtu hatari sana. Luka 10:38 tusome. Hii ndio siri watu wa Mungu. Tusome. Ndio. Ndio. Haleluya. Haleluya. Nimesema kitu cha kwanza lazima kiwe nini? Cha kwanza. Ukisoma hii habari ya Mariamu na Martha, ni kama kile ambacho alikuwa akifanya Mariamu ndo kina akili. Is it? Martha, I mean. Ni kama kile ambacho alikuwa akifanya Martha kinafaa kina nini?
Kina akili. Yesu amekuja, yuko jikoni chap, kabadilika sufuria, anahangaika kidogo apate kitu. Lakini cha ajabu, Yesu anamwambia Martha, unajishughulisha na mambo mengi. Jamani. Na sasa huyu Mariamu kwa sababu alichokuwa anakifanya kile, kwanza alikuwa sio anataka ni kuonekana, kwa sababu kafanya hayuko sitting room. Nataka ni assume alikuwa jikoni. Anaona kama Yesu bado hamzingatii. Akaja akamfuata Yesu akamwambia, Yesu, unachukuliaje? Yaani Mariamu amekaa hapa, mimi kule nafanyaje? Najihangaisha. Angekuja chap. Yesu anamwambia, listen Martha, unajishughulisha na mambo mengi. Mpaka sasa kinachotakiwa ni kitu hiki. Na Mariamu amechagua fungu lilo jema. Biblia haijasema Martha alijibu nini. Yaani alijikaza Martha, sijui alikaa pale chini au sijui aliondoka, kwa sababu kuna majibu yanaleta usingizi. Mariamu alijua ya kwamba kitu cha kwanza nachokuwa nikifanye ni kujiimarisha katika Mungu. Jamani, kupika ni kuzuri, kufanya kazi ni kitu kizuri. Tunahubiriana kila siku tufanye kazi. Kuishi maisha ya kujichakarisha ni mazuri, lakini unaweza kuwa unajisumbua kwa vitu vingi na kinatoka kitu hiki. Kitu hiki. Nilikuwa naangalia kiclip fulani, mtu mmoja anajua anasema hivi, mimi nawashangaa watu waenda kanisani. Nilikuwa naangalia baba kwa sababu baba wewe. Na washangaa watu waenda kanisani kila siku, wao wanapendeza tu. Mimi huku nang'ang'ana hata buku sijapata mpaka saa hizi. Lakini wao kila siku waenda kanisani, kila siku waenda kanisani wana hela. Yaani wao wanapendeza, lakini mimi kila wakienda kanisani mimi natafuta hela. Wakienda kanisani mimi natafuta, mimi sipati hiyo hela. Hivi ni kwa nini? Lakini yeye anajishughulisha na mambo mengi. Hajui kwamba hela inajua pa kwenda. Jamani, hela haitafutwi mpaka saizi hamjui. Yaani hela huwa inamfuata mtu aliye na kitu. Kanuni ya kutafuta hela sijui imekaaje huko kwenu. Lakini katika ulimwengu wa roho hela inamfuata mtu. Biblia inasema wema na fadhili za Bwana zinayafuata maisha. Hela inajua pa kwenda. Na hela ikikosea njia, ikija kwa mtu ambaye atakija kwake, huwa inajiondoa. Inajitoa tu, toka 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 kwako, toka, nenda huko, nenda huko, nenda huko. Unashangaa kwa mimi nilipataga dili fulani, nilipata hela. Hela ilikosea. Ilikuja bu, ilipopotea potea, hauelewi imeenda wapi. Jamani, tunakuwa tujishughulishe na kutafuta mizizi na kina katika Mungu. Leo nikuuliza ni hela ngapi zimepita kwenye mikono yako, wewe saizi sio huyo. Zimeyayuka wapi? Kwa sababu hela zikae, zinakuwa ulimwengu wa roho usije kutuliza hela. Unajua hela zina miguu? Wanaotuliza hela wanakuwa wako na mizizi katika ulimwengu wa roho. Hela inatulia, ina makao, inatulia, inakaa. Kama huna vitu katika ulimwengu wa roho ya kuituliza, inayoyoma. Inayoyoma, inajipatia shughuli. Watu wa Mungu, naongea neno lililo hai hapa. Mwenye masikio anasikia. Unahitaji kuwa na mizizi katika Mungu, mtu wa Mungu. Muda wako unaotoa kwa Bwana haupotezi. Kuchukua nafasi yako kujikita katika Mungu haupotezi. Wewe ndio mtu unayepata. Martha alijishughulisha na mambo mengi sana ambayo yalikuwa na muhimu. Yesu hakusema kwamba kupika sio cha muhimu, lakini anambia saa hizi kinakuwa jambo hili. Na huyu amechagua fungu jema. Hebu mgeukie jirani yako, ambaye umechagua fungu jema. Basi sasa uyaishi haya. Punguza sauti. Nataka nikuone ukiwa na mizizi. Wewe unaongea na mimi, mgeukie mtu mwambie nataka nikuone ukiwa na mizizi. Alafu ukishakuwa na mizizi katika Mungu, ukishindwa njoo uchukue nauli yako ya leo kuja nayo kanisani.
Haiwezekani. Kwa sababu anasema Mungu anajishughulisha sana na mambo ya nani? Yaani Mungu anajishughulisha na mambo yako sana, sio kidogo. Yaani hapo ulipo sio kujipigania kwako, ni vile Mungu anajishughulisha sana na mambo ya kwako. Jitafutie mizizi, uwe mwamba. Mimi nasikia watu kwa mtandao eti uwe mwamba. Kwa mchezo nini? Mtu yote ili awe mwamba, sifa ya kwanza lazima awe na mwamba wa uzima. Yaani sio kila mwanaume mwamba, hamna kitu kama hicho duniani. Haitwi mtu mwamba kwa muonekano wa nje. Mwamba ni mtu mwenye mwamba wa uzima. Mafuriko ya akili kama amekuja maji ya kusuzia vyombo. Mtu yupo, unazidi kutakata. Jambo gumu limetokea, watu hawajui unaishije. Jambo likiondoka umekuwa mpya. Watu wanasema sasa huyu ni nini? Kumbe wewe ndio mwamba mwenyewe. Kama una Yesu moyoni mwako na una uhakika ya kwamba Kristo anakaa ndani yako, wewe ndio mwamba. Kuna miamba hapa. Yaani wewe ndio mwamba. Mtu mwenye mizizi na Mungu. Mtu ambaye ang'olewi. Yaje ya kuja umo tu. Watu hawajui, hawakujui ukiwa na hela hawakutabiri, ukiwa huna hawakujui, ukiwa una raha hawakujui, ukiwa una shida hawakujui. Wewe ndio mwamba. Mwamba alili. Mwenye mizizi katika Bwana. Tusipeane majina haya kiovyo ovyo tu. Tupeane watu tunaostahili kuitwa miamba. Na ukiona mtu anaitwa mwamba, ambaye una Kristo. Una Kristo. Sifa ya kuwa mwamba unajua. Usijitangaze kuwa mwamba. Kuna mwamba atakuja kukujaribu, kujiona, kukuona kwamba, kuonyesha kwamba wewe ni mwamba. Unahitaji mizizi katika Kristo. Unahitaji kwenda chini sana. Kama unataka kwenda juu, wekeza kwenda chini. Kwa sababu kina chako ndo kinaamua ufike wapi. Watu wanawekeza sana kwenda juu, lakini wamekuwa wakipiga mark time kwa sababu hawajawekeza kwenda chini. Wekeza kwenda chini sana. Usione milingoti ni mirefu na haianguki. Kafukue. Mimi nakupa zoezi. Tafuta hata mnazi mmoja au mlingoti, fukueni, kata fukueni. Au tafuta mti wowote ambao umeenda juu sana, ukate, fukua, uone kama hujaenda chini na mizizi yake kama sio mirefu na kama haijajieneza na kujishikiza sawa sawa kwenye udongo. Kama unataka kwenda juu, nenda chini. Kwa sababu kadri unazidi kwenda chini ndio uwezo wako wa kufanya chochote hapa juu na kuwepo. Chochote. Waweza kufanya chochote na kikaenda. Jambo lote na likaishi. Waweza kuanzisha chochote kile kikaenda, kwa sababu wewe ni mtu mwenye mizizi. Mwenye mizizi katika Mungu. Hebu mpigie Kristo makofi. Kama umenielewa, simama hapo ulipo, mshangilie Bwana mabwana.